Kwa majina naitwa Dola Rajab Kusenge, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, leo tumemaliza salama kikao chetu cha baraza maalum la kujadili utekelezaji wa hoja mbalimbali zilizoibuliwa na mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa maana ya CAG kwa mwaka wa fedha mwaka 2020 mwaka 2021. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwa kwa mwaka huo wa fedha halmashauri yetu ilifanikiwa kupata hati safi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nawashukuru viongozi wenzangu, mwenyekiti wa halmashauri, madiwani na baraza zima la madiwani, lakini pia nawashukuru watumishi wenzangu katika CMT kwa maana ya wakuu wa idara wote na management zima kwa kuweza kufanikisha kupata hii hati safi. Lakini pia nashukuru uongozi wa mkoa ukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa Kamishna Tobias Andengenye kwa uongozi wake mzuri na ufuatiliaji na monitoring nzuri ambayo imetuwezesha kupata hati safi. Bila kusahau kumshukuru Mheshimiwa Rashid Mchata, katibu tawala wa mkoa wa Kigoma, na pamoja na katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Kigoma ndugu Msuluja. Nawashukuru hao wote kwa ushirikiano waliotupa, kwa miongozo, lakini kwa kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha halmashauri yetu imepata hati safi.
Kuna hoja ambazo zimeonekana pengine zimetolewa katika ukaguzi. Mmejipangaje ninyi pengine huko mbele ya safari labda zisijitokeze ama zisijirudie, na hata kama mkipata hati safi zaidi, lakini kusiwe na hoja nyingi kiasi hicho?
Ni kweli pamoja na kupata hati safi kumekuwa na hoja kadhaa ambazo zimeibuliwa na CAG katika halmashauri yetu, na hoja hizo zimekuwa zikihitaji majibu mbalimbali. Of course, sisi nia yetu ni kwamba ikiwezekana tumalize mwaka wa fedha bila kuwa na hoja yoyote ya kiukaguzi. Lakini pale inapotokea kuna hoja ya ukaguzi, tunajipanga kuhakikisha hoja zinajibiwa kwa wakati ndani ya mwaka husika wa fedha, zinapata majibu na hatimaye kufutwa kwenye vitabu vya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali. Sasa yako mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza, mengine ni kwa sababu ya uwezo wa idara zetu, kwa maana kwamba ya idara husika. Na anapozungumza uwezo, maana yake ni kwamba tumekuwa na changamoto ya watumishi, tuna watumishi wa kutosha, na kwa maana hiyo kupelekea kwamba mzigo mkubwa wa kazi nyingi za halmashauri kuwaelemea watumishi wachache. Tumechukua hatua na nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa sana toka kwa takribani nafikiri zaidi ya miaka 10-20, mwaka huu tumeweza kushuhudia nchi yetu inatoa vibali vingi vya kazi kuliko ilivyowahi kutokea huko nyuma. Na sisi halmashauri ya mji wa Kasulu ni moja kati ya halmashauri ambayo imenufaika na vibali vya kazi vilivyotolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi halmashauri ya mji wa Kasulu kwa mfano tumepata toka ianze halmashauri tulikuwa na watendaji tuna mitaa 108, lakini tuna watendaji kata wasiozidi 10, watendaji wa mitaa wasiozidi 10. Kwa hiyo mitaa zaidi ya 98 ilikuwa inaendeshwa bila kuwa na watendaji wa mitaa. Lakini mama ameingia ametupa kibali cha kuajiri watendaji wa mitaa 36. Unaweza ukaona kuwa na watendaji mitaa 10 kwa miaka zaidi ya 6 halmashauri, mama ameingia tu ametupa watendaji wa mitaa 36. Kwa lile gap ambalo lilikuwepo na hiyo ilikuwa ni moja kati ya hoja za ukaguzi kwamba halmashauri ina upungufu wa watendaji wa mitaa. Kwa kwenye mambo ya ukusanyaji wa mapato na kwenye baadhi ya shughuli imekuwa ikikwama ikisuasua kutokana na kuwa na upungufu na watendaji. Kwa tumepata kibali cha kuajiri watendaji wa mitaa 36. Lakini kwa halmashauri nzima tumepata vibali vya kuajiri watumishi 184. Haijawahi kutokea toka dunia iumbwe. Hatujawahi kupata vibali vingi vya kazi kama tulivyopata sasa. Vibali vya kazi vya kuajiri watu 184 kwa halmashauri ya mji wa Kasulu. Na wengi kati ya hao tumepata vibali vya wahasibu. Tumepata vibali vya wahasibu kwa ajili ya wahasibu zaidi ya 4. Kwa maana hiyo lile tatizo letu la upungufu wa watumishi katika idara ya uhasibu inakwenda kupungua. Lakini mshukuru sana waziri wa TAMISEMI pamoja na katibu mkuu wa TAMISEMI Profesa Shemdoe. Ameiangalia halmashauri yetu kwa namna ya pekee. Tumepata wahasibu wa kuhamia.
Ambao hivi sasa watahamia kuanzia mwisho wa mwezi huu watakuwa wameingia, wameripoti kazini rasmi. Wahasibu wanne wametuletea katika kutengeneza msawazo wa watumishi katika halmashauri na utumishi wa umma. Wao wamesikia kilio cha halmashauri ya Kasulu mji na kutuletea watumishi wanne katika idara ya uhasibu. Huko nyuma tulikuwa tunatumia walimu na watu wa idara nyingine kuja kutusaidia kwenye idara ya uhasibu. Sasa wale sio wataalamu. Kwa unakuta hata kwenye mambo ya ujibuji wa hoja wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu sio jambo ambalo wana utaalamu nalo. Na sisi tulikuwa tunafanya kwa sababu tulikuwa hatuna namna, tunatafuta pa kushika tu ili halmashauri iweze kuendeshwa, iweze kwenda mbele. Lakini sasa tumeletewa wataalamu kabisa, wengine wana CPA, wengine ni ma account assistant, wengine lakini ni wataalamu wa mambo ya uhasibu. Kwa tukipata wanne hawa ambao tumeletewa na Wizara ya TAMISEMI na Katibu Mkuu wa TAMISEMI, na tukipata hawa wanne ambao tumeletewa na Mheshimiwa Rais ajira mpya, tutakuwa na kwenye idara tuna watumishi wapya 8. Kwa hiyo tukiangalia na ikama yetu ya idara iliyokuwepo kwa kweli itakuwa imetimia. Kama tutakuwa tuna mapungufu, inawezekana tukawa na mapungufu ya watumishi wachache sana. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua ambazo tumezichukua kama halmashauri na kuomba kwa kusaidiwa na viongozi wetu wa wizara, lakini na Mheshimiwa Rais kwa kutupa vibali, itatusaidia sasa kuongeza utendaji na kuboresha utendaji katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Lakini pia tumetenga fedha kwenye bajeti ya mwaka unaokuja kwa ajili ya mafunzo ya wahasibu wetu. Tutakaa chini tuwape mafunzo sasa namna ya kuendesha mambo mbalimbali. Unajua hata kama mtu umekaa shule umejifunza, baada ya muda unatakiwa nini? Upate mafunzo ya kuuisha ule utaalamu wako uendane na wakati uliopo. Tumetenga fedha ya kutosha ya mafunzo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wahasibu wetu. Kwa tunafikiri kwamba kwa hatua hizi, kwa watu hao tunaoletewa na Mheshimiwa Rais, kwa watu hao tunaoletewa na Wizara ya TAMISEMI, na sisi wenyewe tumeshaweka hela kwa ajili ya kufanya mafunzo ya watu wetu, tunaamini kwamba miaka inayokuja sasa swala la kuwa na hati safi itakuwa sio swala la kuuliza katika halmashauri ya mji wa Kasulu.
Okay, pamoja.